Nilikuwa naye rafiki yangu leo, piga story naye pale mida yake. Najua nimetoka leo kumtembelea mkurugenzi wa TSC tawi la Marsabit moja kwa moja na kapiga story na yeye kidogo. Hii ni baada ya malalamishi ambayo ametoka pale Sasura Girls. Si unaelewa kuna malalamishi pale Sasura, tayari mwalimu mpya ameletwa pale, mwalimu mkuu mpya, lakini wazazi wamesema wamemkataa. Sababu mahususi wametaja wao wenyewe, wazazi pale wanasema hapana, hapana, hapana. So ndipo hapo ikabidi wazazi wakasema kwamba TSC ndio imewaletea mwalimu mpya na wao hawamutaki, hivi ikabidi tutafute TSC yenyewe. Inakuwaje nyinyi mnapelekea wazazi mwalimu mpya? Na hivyo kutafuta TSC tawi la Marsabit, mkurugenzi wa elimu ama mkurugenzi wa TSC kumradhi, Bwana Hussein Abdi akasema kwamba wao ni kuimplement tu, mbali transfers zinatoka Nairobi. Transfer inatoka Nairobi. Hivyo TSC Marsabit wao ni kuimplement, inafaa kutekelezwa hivi na hivi na kuhakikisha kwamba mwalimu aliyepigwa transfer ametoka katika shule moja na nyingine moja kwa moja ili kuweza kuendeleza elimu kwa njia iliyo sambamba. Hivyo akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani ofisini mwake, Hussein ametaja kwamba jukumu la kuwahamisha walimu wakuu lipo mikononi mwa ofisi kuu ya TSC jijini Nairobi au ofisi ya mkurugenzi wa kanda ya kaskazini, ila sio ofisi ya mkurugenzi wa kaunti. Yes. Na hata hivyo Hussein amesema kwamba TSC imepokea malalamishi yale, kwamba ndiyo wameshapokea malalamishi na ambaye ameibuliwa na walimu na wazazi kumradhi, wa shule ile ya Sasura Girls, na hivyo wakishapokea kama serikali ni kwamba yatatatuliwa, yani matatizo kama kunayo yatatatuliwa, lakini lini? Bwana director amesema kwamba serikali itachukua muda mfupi iwezekanavyo kuweza kutatua swala lile moja kwa moja. Hata hivyo Bwana Hussein amekariri kwamba ofisi yake imejitolea kuweza kushughulikia masuala yanayofungamana na walimu na elimu hapa jimboni ili kuweza kuhakikisha kuwa wanafunzi katika kaunti ya Marsabit wanapata elimu bora.